E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi kweli kweli, ni muda ndo hautoshi mtu wangu. Tuko hapa na Baba Levo. Tuko hapa na Baba Levo. Siku ya jana bwana, Baba Levo aliweza kufika pale kumuona mtoto wa Diamond Platnumz na Zuchu, ambaye sasa Baba Levo huyu anasema kuwa ni dada yake. Baba Levo sana anajiitaga mtoto wa Diamond. Kwa hivyo Baba Levo huyu ni mdogo wake. So akashukuru sana Diamond Platnumz na Zuchu kwanza kwa kumleta mdogo wake, dada yake, lakini pia akatoa pale maneno kadha wa kadha. Nadhani tumsikize hapa Baba Levo akiongea.
Ebane, mama, how are you? Thank you. Umetuletea mtoto ni Diamond mtupu, Mzee Lukuga. Hongera bwana Mzee Lukuga. Maana ndugu yangu tusingepungua, tusingepumua. Maana ndugu yangu Zuu, Mungu amekujalia kumzaa mtoto anayefanana na Diamond. Kwa sababu namjua Momo na Santos wangemzogoa Diamond asubuhi mpaka mchana, lakini Mungu ni mwema. Mungu amekujalia na uwe na afya njema na mtoto aendelee kuwa na afya njema. Thanks God. Mzee Lukuga, asante mzee wangu kuniletea dada yangu. Mungu ni mwema. Asante sana. My sister is inside here. Ameamka. Hongera ndugu yangu. Hongera. Ndugu yangu, tumepambana ndugu yangu. Karanga zilikuwa ni nyingi. Na mimi Diamond sasa ufunge kizazi. Inatosha. Mtoto wa kike, copyright Diamond mtupu.
Ni baraka.
Hii ni baraka. Mzee Lukuga mtupu. Na leta dola huyo. Mungu ni mwema. Fumbwe. Unachukua kwenye begi la Diamond unazileta huko. Alhamdulillah, Mungu ni mwema. Hii ndio riziki yangu Mzee Lukuga bana, nashukuru sana. Mungu ni mwema sana kwa kweli. Nimetoka Dodoma, nimerudi na narudi Dodoma tena bungeni. Kesho nitakuwa niko bungeni.
Nasema hapa.
Yes. Nina furaha moyoni mwangu kwa kumpokea dada yangu. Mtoto. Sasa mimi ndio nilikuwa mtoto wa kwanza na huyu nadhani Mzee Lukuga. Sababu Zuu mpaka aje afanye tena muziki, aje apate mtoto mwingine, amwache huyo mtoto kwanza afikishe hata miaka 7 na nini. Maana kwa tutabidi tukuchome sindano za uzazi. No, tunakwambia ukweli. Tukuchome sindano za uzazi ili ifike miaka 7 ndio aweze kupata mtoto mwingine. Azibe hii gap kimuziki. Usimshindilie watoto ukamuua kimuziki. Zuu. Usikubali mamangu.
So kama ambavyo tunatoka kusikiliza maoni ya watu hapa ni mengi kweli kweli. Huyu anasema tafuteni pesa jamani. Huyu anasema angalia hospitali maana nani mashemeji wanavyotunza madola. Maamuzi ni yako kumchanulia huyo mwarifu au ugeukie ukutani asikupumulie. Eti angalia hospitali mama nani mashemeji wanavyotunza madola. Maamuzi ni yako kumchanulia huyo mwarifu wako au ugeukie ukutani asikupumulie. Huyu akaja akasema Baba Levo ana vituko sana. Huyu anasema ukimtoa Mama Dangote, Baba Levo ndio mtu pekee anampenda sana Diamond. Huyu anasema Harmonize akija akaguliwe kusijejaa moshi humo. Huyu anasema adimini video zingine posti kesho, tunachelewa kazini. Baba Levo kelele nyingi mpaka umemwamsha baby girl wa taifa. Huyu anasema kaka na dada wamepishana miaka 45. Baba Levo anasema kuwa is so loving. Baba Levo mwenye moyo safi, nilikuwa nasubiri sana hii. Anasema my sister is inside here. Hongera sana Baba Levo kupata dada yako. Huyu anasema here kwamba here comes the real guy Baba Levo, tunakukubali sana mkuu. Anasema jamani wengine mje kesho tunataka kulala. Huyu anasema kwamba nyie Baba Levo ana upendo wa kweli kwa Mondi. Kafurahi to the maximum. Mheshimiwa naye kafika kwa mdogo wake, yani Baba Levo kufika tu na kumwamsha mtoto. Huyu anasema kwamba umestahili wewe Bwana wetu, Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza. Anasema kwa kuwa wewe ndiye uliye viumba vitu vyote na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako navyo vikaumbwa. Anasema Ufunuo wa Yohana. Haya, kwa sababu kwamba anasema ila firstborn kasema kizazi kifungwe. Huyu anasema kwamba eti karanga zilikuwa ni nyingi sana. Baba Levo nakupenda sana, uko poa sana. Huyu anasema kwamba msimchekeshe jamani, huo mshono anajikaza tu kucheka. Nimependa huo utaratibu wa kuingia room, yani very classic. Allah anipe na mimi hata mmoja inshallah.
Wana Ifakara nao wanafurahi kama hivi. Anasema kwamba wanaifakara nao wafurahi kama hivi, maana wanalalama hao jamani. Huyu akaja akasema tunaomba hii ya kaka wa familia iwe ya mwisho jamani, tulale. Huyu anasema dada zangu, mmeona tofauti ya kuzaa na kuzalishwa? Mbunge kwa vipenzi huyu kaa kwa sababu kwamba jamani, kila nikitaka kulala nasikia wana kakua mama. Huyu akaja akasema wengine jamani, mje kesho tutafika. Anasema kwamba tunataka kulala. Diamond is so caring haki. Anasema look the way amempapasa Baba Levo alivyosema afunge kizazi kozi Zuchu asijihisi vibaya. Anasema kwamba huwezi jua Zuchu anataka wa pili. Anasema big up sana Diamond Platnumz. Anasema huyu mheshimiwa wetu asipo ongelea bungeni furaha ya kuletewa dada yake sijui. Huyu hapa anasema sawa, mashallah, Mwenyezi Mungu awalinde na husida na kuwapa baraka tele tele tele. Karibu sana duniani baby girl. Huyu akaja akasema kuwa mashallah mashallah, hongera sana kwenu nyote, hongera sana isea, hongereni sana isea, hongereni mno. Anasema mashallah mashallah, hongereni sana, Mwenyezi Mungu awalinde, awalindie mwanenu mashallah. Huyu akaja akasema kwamba hongereni sana isea, hongereni sana, hongereni sana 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 sana. Huyu anasema kwamba wakwe hongereni sana. Tayari huyu ameshaweka oda tayari eti wakwe. Sasa kwamba mashallah, hongereni sana Shem. Anasema Allah awakuzie mrembo wenu katika afya iliyo njema. Huyu anasema kwamba Zuchu mwanao anaitwa Sanura. Zuchu mwanao anaitwa Sanura. Okay, so huyu hapa anauliza. Baba Levo amesema hilo jina ni surprise, jina ni surprise. Hongera sana la Masimba, may Allah mlinde mtoto wenu with bad things. Huyu anasema kwamba alhamdulillah, anasema kwamba hongereni sana ise. Hongereni sana, kaweka emoji ya makopa. Huyu hapa anasema Mungu kwamba Mungu mlinde awalindie mtoto wenu. Hongereni sana, hongereni mno. Anasema Zuchu hongera sana. Huyu anasema kwamba mke halali ana raha yake bwana. Huyu akaja akasema hongera sana la Masimba, may Allah alinde mtoto wenu. Anasema kwamba hongereni sana, hongera sana big boss. Akaweka emoji ya makopa. Hongera sana familia, anasema God was good. Ila Platnumz huyu akaja akasema da, hongereni sana ise Zuchu, hongera sana kwa ku tu, kwamba kwa ku hongera sana kwa kutuongezea idadi ya watu duniani. Huyu anasema kwamba hongera sana new baby in town, alhamdulillah, Allah awatunzie. Huyu akaja akasema hongereni sana ise. Brother Platnumz, hongera sana kwa kuongeza familia. Weka namba ya simu bwana, na sisi tuweke hata kabukubuku. So unajua tena anasema kwamba hiki kidogo chetu kinaweza kuongeza kitu.